Wananchi wametakiwa kutobeza jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali kwa lengo la kuwasogezea huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji, miundombinu ya barabara pamoja na huduma za afya. Serikali imetoa ushauri huo wilayani Ukerewe mkoani Mwanza baada ya mradi wa maji wilayani humo kukamilika kwa asilimia 100 chini ya usimamizi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza, MWAUWASA.
Wakati naingia nimepokewa na mabango yanasema mradi wa maji Mijitu bilioni 10 ni sawa na zahanati sijui ya shilingi ngapi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi la mradi wa maji wa mji wa Nansio unaotekelezwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la maendeleo Afrika AFDB kwa gharama za shilingi bilioni 12.
Naomba sana mnaosimamia mradi huu MWAUWASA, lakini pamoja na watu wa halmashauri, kama kuna viongozi wa vijana huko mitaani, naomba siku moja wafanyeni ziara waje hapa, waone jinsi pesa ilivyotumika, waone mambo yaliyomo humu ndani, wamesimama kusema yale ambayo wametuonyesha kwenye mabango.
Wakati mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA ikijipanga kuhakikisha maji yanawafikia wananchi wote kwa wakati katika mji huu wa Nansio, je, wananchi wanauzungumziaje mradi huo?
Maji yanaweza yakatoka kwa siku kadhaa, siku zingine hayapo, na yanapotoka yanatoka kwa muda mfupi.
Eneo la Nkiliza kwa kipindi hiki tuna shida ya maji sana. Visima tulivyo navyo vya HESA vimeanza kukauka.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema ingawa zipo jitihada mbalimbali zinazokabili mradi huu, lakini harakati kadha wa kadha zinaendelea kufanyika kwa sasa ili kuhakikisha huduma hii ya maji safi na salama inawafikia wakazi wote wa mji wa Nansio.
Napenda kutoa wito kwa wananchi kuutunza mradi na kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA kwa kulipa ankara zao kwa wakati ili mradi huo endelevu. Pia naiagiza MWAUWASA kuwa karibu na wananchi na kutatua kwa haraka matatizo ya wateja pindi yanapojitokeza.
Baada ya mradi huu kukamilika, uliopo kijiji cha Nebuye kata ya Ngoma, unatarajia kuhudumia zaidi ya wakazi 100,000 wa mji wa Nansio. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.